Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Harmonize anapenda na anayafuatilia sana maisha ya Mwijaku pamoja na familia yake.
Sana. Yaani ni mtu ambaye akimwangalia Mwijaku, akamwangalia mtoto wa Mwijaku, akamwangalia na mke wake, mke wa Mwijaku, anatamani kabisa na mimi ningekuwa na maisha kama ya blaza haya, ningefurahi sana kiukweli, ningeenjoy. Unajua sometimes unaweza ukiwa unaangalia mtu na kama unaangalia picha ya mtu unasema da, sasa wanaishi raha sana, na mimi nikiona kama mke hapa, nikiona katoto kangu nini tunakimbia nini. Kwa mfano Mwijaku huwa sometimes anamchukua mtoto wake, anamchukua mke wake na yeye mwenyewe wanaingia barabarani kufanya mazoezi, wanakimbia. Unajua zile yani familia fulani ambayo inaishi kwa upendo. Watu wengi sana wao wanatamani sana ya maisha haya. Watu wengi sana wanatamani kufanya maisha ya hivi, yani kuwa na kamke kako na katoto, asubuhi unaamka jogging kwa ajili ya afya, unafanya mazoezi, hapo baadaye unapiga maji, wakwenda kazini, unaenda kazini, mtoto anaenda shule, anaenda shule, kila mtu anakwenda, mnakutana jioni tena, he, umeandika nini leo mwanangu? Hayo maisha ndo watu wengi wanatamani sana. Kwa hiyo Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao wanakuwa wana be inspired na Mwijaku. Kwa hiyo anatamani naye pia aje kuwa na familia yake, wao wanaishi maisha kama ya Mwijaku, maisha fulani ya furaha, yeye na mke wake na katoto kao, wana enjoy kabisa. La sana.
Ila Mwijaku bwana, ukiachilia mbali na kuwa anasema sema anaongeongea maneno mengi mengi Instagram, inavyoonekana jamaa kwenye swala zima la familia analimanage vizuri sana.
Okay. Yuko vizuri sana. Yaani ni baba kweli, unajua ni baba, yani baba wa familia. Yuko vizuri sana, yani anajitahidi kila kitu kuweka kwenye misingi iliyo bora.
Harmonize bwana akawaposti Mwijaku mtoto wake pamoja na mke wake, alafu anakuja na kusema kwamba I'm getting inspired vile my brother Mwijaku anaishi kwa upendo na familia yake, yuko proud nayo sana.
Okay.
Anasema I love them my people. Anasema follow new Mwijaku, akaweka pale account au anaitwa backup account.
Okay.
Anasema wakati lile kubwa lao linashughulikiwa, usipitwe na mitazamo pamoja na maono yake na matukio yake yote. So akasema let's go to Mwijaku, Mwijaku nini underscore 01, au sio?
Underscore zero one. Okay.
Baada ya kusema hivyo bwana, Mwijaku akaja akasema kwamba there we go my international artist. There we go my international artist.
Artist.
Ndio maana jana katika kusomasoma comment kule kwa Mwijaku kuna jamaa alisema hivi, asinge kuposti Harmonize sasa hivi usingekuwa tumefikisha followers zao ulionao 20,000 sijui 28,000, 25,000 sijui.
Maana elfu ishirini, ishirini na saba.
Sasa hivi ana 27,000.
Maana kiasi kidogo wanazidi kuongezeka. Yuko vizuri sana. Yuko vizuri mno.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Harmonize njoo DM nikwambie kitu please.
Ni mshikaji huyo au mdada?
Huyu ni mdada.
Hatari sana. Yaani aende DM ajidai. Mtumie DM wewe, mwambie nakupenda.
Hapa naona comment za watu ni nyingi sana. Sasa watu wanahusisha na mapenzi. Tunaenda Bongo sijui kwa nini aga akili zetu ziko hivi.
Unakuta hata biashara. Unakuta hata anamwambia hata mchongo, hata kama makini sana Marekani, au nimesikia kitu fulani na kuongelea watu sehemu fulani. Kwa hiyo kwa makini sana.
Huyu hapa anasema kwamba pia na mimi nataka nije DM kwako.
Kwa hiyo mdada.
Huyu mwingine anasema kwamba wacheni zenu bwana, nitawapiga makofi. Nilisema ni wangu Harmonize. Mwingine anasema kwamba nimesikia raha jamani, umemsupport Mwijaku. Kwamba nimesikia raha umemsupport Mwijaku. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Tanzania si tunapendana sana, kwa sababu kwamba fundi Mwijaku, kwa sababu kwamba mwambie jamani, kwa sababu kwamba tembo kama tembo. Huyu mwingine anasema kwamba du hatari bwana. Huyu mwingine anasema kwamba familia Mwijaku aga nipenda sana, kwa sababu kwamba jeshi bwana kapenda tena jamani, sijui mzungu ama Muitaliano, aniambie jamani.
Kama kuandika hivyo naye atakuwa Harmonize kapenda. Yeye yuko inspired na familia ya Mwijaku. Huenda akaja kupenda.
Na by the way alisema kwamba mahusiano yake yanayofuata ni ndoa.
Anasema amechoka kuchezea watoto wa watu, na yeye anasema kwamba sijaumbwa kuchezea watoto wa watu. Mimi nimeumbwa na mimi na moyo wa kupenda na kuwa na mahusiano ambayo ni ya kudumu permanent. Lakini sio hivyo watu wanafikiria mimi labda ni mtu ambaye nachezea watoto wa watu. Ni kitu ambacho ni kizuri by the way. Kama muda umeenda umeshakuwa mtu mzima alafu bado unakuwa unarukaruka, Leo uko na huyu, kesho uko na yule, kesho uko na yule. Kwa hiyo inakuwa sio ushikaji bora, ukatulia kwa mwanamke ambaye ni mmoja, mkayajenga, mkawa na malengo mpaka mfikishane mbali kama wazee wetu walikuwa wanafanya zamani. Unajua siku hizi vijana wanakaa na mwanamke mwaka mmoja, anza kufikiria kuachana naye na kutafuta mwanamke mwingine. Hiyo inakuwa sio poa wala haipendezi, haisound.
Kwa Harmonize mwenyewe alikuwa anajua kwamba mimi nachezea wanawake wa watu na ni watoto wa watu.
Useme tu ni kwamba labda zile unajua hata yeye mwenyewe hata kwa Sara alisema kwamba mimi Sara nilikuwa nampenda sana, sema tu ile distance, alafu mtu anakuja basi ni kwamba taspendi na mke wangu hata kwa almost hata one month, anakuja na wiki moja anaondoka tena. Yaani mimi bado hata ile matakwa yangu sijakamilisha vizuri tena anakwambia anaondoka. Sasa akajikuta yani inanikata yani, kwa hiyo inamkata yani. Leo amekuja Sara ameondoka mwezi mzima, amerudi wiki moja tena anarudi tena. Sasa Harmonize anasema kwamba sasa wapi na wapi? Yaani mimi nataka nispend hata nikae na wewe hata mwezi mzima ili napo kweli nimeridhika, mke wangu alikuwa amekuja, amerudi tena kwenye shughuli zake, unakuwa wiki moja unaondoka. Hicho kitu kikawa kinamkata mshikaji. Kwa hiyo sio kwamba anapenda kuchezea, anapenda kuachana na mwanamke, hapendi, sema tu hizo zinatokea tu hizo circumstances ambazo sio nzuri.
Atoe bwana kama mwanamke hata Marekani huko aje nako huko Bongo.
Watanzania kwa nini wa Marekani? Sisi wa Marekani, Watanzania tuko tuende kule Marekani kwa sababu ile ni taifa kubwa, na sisi tuweza tukipata katoto kule ka anko, yani atolewa misa aenda kazae kule, Vanessa kazae kule, sisi tuje tuseme kwamba yule kijana ambaye anatawala si Marekani ni wetu. Ni kijana wetu Mtanzania. Lakini akitokea huku sisi kwa wao kule mtoto anabaki tu ni Mtanzania tu huyo. Anakuwa tu ni wa Harmonize, ile mama yake ni wa Marekani lakini wa hapa hapa nyumbani. Alafu sura inakuwa ni ya huku huku. Unajua ukizaa na Marekani mtoto anakuwa na sura ya kule kule. Ya babake.
Bwana. Comment za watu bado zinaendelea hapa kwa Harmonize baada ya Harmonize kuwa amemposti Mwijaku, anasema kwamba ila akiwa mtaani sasa du. Hapana ise.
Nani akiwa mtaani?
Mwijaku. Kwamba kwenye familia yake cool.
Anakuwa ni fresh.
Ila akiwa mtaani sasa.
Na ila akiita waandishi wa habari ndio mtakubali show. Anaongea sana mshikaji, ni hatari.
Anasema kwamba huyu ndo chawa mjanja.
Okay. Chawa mjanja ambaye anakula na kupuliza.
Huyu hapa sasa kwamba kama ni mtoto tafadhali usiangalie status zangu, kwa sababu kwamba hatutaki kwenda kumfollow. Kwa sababu kwamba anaita anasemaje huyu? Okay. Hapa naona matangazo kama yote. Kwa sababu kwamba natafuta mke nina 200,000 nitampata?
200,000 pesa. Pesa ya Kitanzania.
Okay.
Labda kishika uchumba. Vitenge vya mama vinini hivyo mwanzo yani hapo unaweza kupata. Alafu na maisha inakuwa iwepo sasa kuanzia maisha yako mwenyewe.
Asante kaka Jeshi, ndo mtu anasema hivyo kwa sababu kwamba wauni wamelisingamu. Wauni wamelisingamu au ndo wauni wameteka account.
Okay.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.